Shukuru kwa sapoti mnaozidi kutusapoti kama Tunda la Wokovu. Kipindi cha Jumatano yetu ni kipindi takatifu kilichotoka mbinguni kabisa, ambako Bwana Mungu wetu alikikubali na kupenda kilete mambo ambayo yataweza kuokoa na kutakasa watoto wake. Kwa hiyo wewe unaosikiliza, niombe kwa bidii, niombe kwa huruma zake Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba ushare video hizi, ufikishe wengine jumbe hizi, uambie pale ambako uambie, watumie wengine wapate kujua vile ambayo Mungu anawaambia, wapi ambao wamekosa na wapi ambao wamepatia, ili kila mtu katika safari hii awe na nini, awe na njia, awe na nguvu, awe na akili ya kuweza kuepukana na mauti ya pili. Lengo la Injili na lengo la kipindi hiki ni kukuandaa wewe usiingie katika mauti ya pili, bali uende katika ufufuo wa kwanza. Maana Biblia inasema heri ni wale waliopata nafasi kwenye ufufuo wa kwanza. Tutaupataje ufufuo wa kwanza kama hatuenende sawa sawa na vile Mungu anavyotaka? Na tutaenendaje na kama vile Mungu anavyotaka kama tusipofundishwa? Na tutafundishwaje kama tusipopelekwa? Basi mimi nimepelekwa na Bwana ya kwamba nikufundishe wewe ili ujue lile ambalo Mungu anataka wewe kuepukana na hukumu inayokuja baadaye. Dunia imeoza, dunia imeharibika, dunia imeyumba, dunia imekuwa ni eneo la kushangaza hata machoni pa Mungu. Mungu anaweza akawa labda analia kwa sababu, nasema kwa lugha ya binadamu, kwa sababu ya mambo ambayo yanatendeka katika dunia, dhambi zinazotendeka katika dunia. Lakini ukiangalia sana, wanaosambaza dhambi hizo ni wale wale wanaojikuta wanaosema wao ni Wakristo, wao ni manabii, wao ni wachungaji, wao ni mitume, lakini matendo yao ni dhambi ambao wanayasambaza everywhere. Wanaosambaza dhambi hizo ni wale wale wanaojiita waimbaji wa nyimbo za Injili, wanasambaza dhambi everywhere. Sasa sikiliza, leo tuna somo linaloitwa ya kwamba utafanikiwa. Hilo ndio somo letu, utafanikiwa. Utafanikiwa. Hilo ndilo somo letu. Kufanikiwa ni nini? Kufanikiwa ni hali ya kupata mahitaji yote unayohitaji. Je, mwanadamu kabisa anaweza akafanikiwa? Mwanadamu anaweza akafulfill mahitaji yake yote? Sina uhakika huo. Lakini kuna hitaji moja ambalo unaweza ukafulfill, unaweza ukatimiza, na hilo hitaji ni kumfuata Yesu Kristo wa Nazareti na kuishi kama Bwana anavyotaka, na siku ya mwisho uende wapi? Uende mbinguni. Sasa utafanikiwa ndilo somo letu. Nikusii wewe unaniangalia, nikusii wewe unaoshare video ya kwamba chukua nafasi ya kuandika vipande hivyo uvisome katika Biblia yako. Kama unaangalia somo hili kwenye TV, zimisha kwanza simu yako, weka simu pembeni, angalia kwanza. Kama unaangalia kwenye simu, zimisha TV ama jiandae vizuri ili upate kupokea kile ambacho Bwana anataka wewe kupokea. Habari nyingine ni kwamba tunatoa wimbo mpya unaoenda kwa jina la Naona, lakini haujawa kwenye YouTube, but I believe wimbo huu utakuwa kwenye YouTube wiki hii. Wiki hii wimbo unaitwa Naona. Ukitafuta Naona Tunda la Wokovu utapata wimbo huo. Katika lugha ya Kiingereza tunasema ya kwamba I see, I see, naona. Sasa acha tuingie katika somo letu. Wewe unaonitazama, fungua Biblia yako katika kitabu cha Yeremia 14 mstari wake wa 11 tutashuka hadi 18. Acha tuangalie Biblia inatuambia nini hapa. Yeremia 14 mstari wa 11 hadi 14 hadi 18 anataka kutuambia nini ndugu yetu mkuu wetu profeti nabii Yeremia? Anasema hivi: naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu wawa wapate heri, wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na waombapo na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazitakabali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia ni nani?
Yeremia ni nabii. Yeremia ni nabii ambaye aliongea maneno kutoka kwa Mungu. Yeremia hakuwa na papasa papasa katika unabii, aliongea kwa kinywa cha Mungu. Mungu alitaka kuongea na watu wake, na mara nyingi Mungu anapoongea na watu wake anachukua mtu anayeitwa nabii ili Mungu anawekeza sasa, anaingiza maneno yake pale ili ule nabii asimame katikati ya watu wa Mungu akawaambie watu wa Mungu vile Mungu anavyotaka na akawakemee watu wa Mungu kwa tabia na dhambi zao mbaya. Huyo ndio nabii na huyo ndio Yeremia, kazi ambayo alitenda. Na ndio maana tumetoka kusoma kitabu hichi cha Yeremia kinasema Bwana, mstari wa 11, naye Bwana akasema nini? Naye Bwana akaniambia. Yani kuna maneno Mungu aliongea kupitia nabii Yeremia. Kupitia nabii Yeremia alimwambia, nenda ukawaambie wana wa Israeli. Akasema, na Bwana akaniambia, naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu wawa wapate heri. Yani usiombee mtu huyu, watu wawa, kanisa hili, familia hiyo, nchi ile kupata heri. Kwa nini? Kwa nini hao watu wali Mungu walikataa Yeremia asiwaombee even heri, msamaha, kupata mema mbele za Bwana? Kwa sababu hawa watu wa Israeli waliasi Mungu kwa matendo machafu. Walizani Mungu ni binamu, walizani Mungu ni babu, Mungu ni tate, Mungu ni bibi, ambao wanaweza wakacheza naye katika dhambi, wakazoea dhambi, wakaishi maisha ya dhambi, alafu the same time magumu yanapotokea, hukumu zinapotokea, afu walie kwa Mungu tu na Mungu awasamee hivi hivi tu kiurahisi urahisi. Mungu naye alipoona tabia zao, machukizo yao ambayo wameyatenda, aliwapiga wana wa Israeli kwa ukame. Aliwapiga wana wa Israeli kwa ukame na njaa, aliwapiga wana wa Israeli kwa tauni. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo na dhambi walizozitenda. Dhambi zinaondoa neema ya Mungu kwetu na kukaribisha hukumu ya Mungu kwetu. Sio tunapokuwa tunatenda dhambi usizani Mungu atakuimbia tu. Mungu atajigeuza kwa Mungu mwingine, yani kwa maisha, kwa style nyingine. Anatoka kwa neema, anatoka kwa rehema, anasimama kuwa Mungu wa hukumu. Na katika hukumu anakataza nabii Yeremia ya kwamba usiombee taifa hilo, usiombee taifa hilo nini? Rehema, heri. Heri ni nini? Heri ni ustawi wa kupata mambo yale unayohitaji. Usiwaombee wewe sasa. Kwa nini Mungu aliambia nabii Yeremia hivyo? Kwa nini? Mungu akasema hivi 12, wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazitakabali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Vitu vitatu. Kwa nini Mungu alipanda hasira? Mungu alipanda hasira juu ya wana wa Israeli. Mungu alionekana ni Mungu mwenye hasira, mwenye simamo mkali kwa wana wa Israeli, si kwa sababu lingine, kwa sababu ya maovu, ya dhambi. Dhambi Mungu anaichukia. Tunaweza tukazani ni dhambi ndogo, Mungu ajali ili, Mungu ajali hilo, Mungu ajali ili, Mungu, lakini nakwambia ya kwamba dhambi yoyote Mungu anaichukia na ataki mwanadamu mtenda dhambi asimame mbele zake. Sasa hawa wana dhambi wanakwenda kuomba na kufunga. Mungu anasema ya kwamba wakati watakapofunga sitasikiliza maombi yao. Dhambi inaweka Mungu kuziba masikio. Isaya ametuambia sio eti mkono wa Bwana ni mfupi. Sio eti mkono wa Bwana ni mfupi wala sikio lake haliwezi kusikia, hapana, bali maovu, tabia, dhambi ninazozitenda zimewatenga ninyi na Mungu wenu. Ndivyo ilivyo hapa katika Israeli, katika Yeremia, ya kwamba hata kama hao watu wakija, ni mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, naenda kufanya nini? Naenda kumwomba Mungu. Mungu anasema sitawasikiliza watu hao, sitawahurumia watu hao, sitafanya chochote, yani masikio yangu nitayaweka pamba humu ndani, sisikii kabisa lolote. Kwa sababu dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni tendo lolote ambalo mwanadamu analitenda lililo against Mungu. Ukiwa mtu wa kuweka wigi, ujue hiyo ni dhambi. Kuomba kwako Mungu asikii. Ukiwa wewe Unatembea makalio wazi, mapaja wazi, tumbo wazi, matofu wazi, na umo ndani ya kanisa. Kuomba kwako, kusali kwako unajisumbua. Anachohitaji Mungu upate nini? Upate kugeuka. Kugeuka ni nini? Kugeuka ni hali ya kuacha njia zako mbaya, tabia mbaya, maisha mabaya na kumrejea kwa Mungu wako aliye Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kutubu dhambi, kwa kukubali makosa yako, ili Bwana aweze kusikiliza maombi, sala, nyimbo zako. Sasa hapo wao wanaambiliwa hata kama wakifunga, unaweza ukafunga na Mungu asisikilize maombi yako, kwa sababu unafunga na wewe ni mwenye dhambi. Unaenda mbele za Bwana kumsali, kumwabudu Mungu, huko unaweka wigi, huko unageuza rangi, huko unavaa suruali, huko ufunge kitambaa mwanamke, huko unatembea na kuongea unavyotaka. Mungu anakuacha, nenda ukafunge, ndio. Sitakula chakula jameni, ndio. Sitakunywa maji jameni, ndio. Sitafanya jameni, ndio. Mungu anakuacha fanya hivyo, lakini wakati utakapoomba hata kusikiliza, wakati utakapolia hata kufuta machozi, wakati utakapohitaji saada hata kuacha, maana si Mungu anasikia vilio na maombi ya watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya watenda dhambi ni chukizo mbele za Bwana, ni kelele mbele za Bwana. Unapotaka kumtumikia Mungu, hakikisha unaondoa miungu, hakikisha unaondoa miungu, hakikisha unaondoa wigi, hakikisha unafunga kitambaa mwanamke, hakikisha unaacha kufanya nini? Unaacha kubadilisha rangi yako. Hakikisha hutoi tena mimba, tubu dhambi. Hakikisha unaachana na ubaguzi, achana na ubaguzi. Hakikisha unaweka matendo yako yanafanana na Kristo. Hakikisha unaweka tabia yako inafanana na Kristo. Achana na wigi, achana na meshi, achana na kusukwa, achana na kugeuza rangi, achana na kufunga kizazi, achana na ubaguzi, achana na kupenda hela, achana na kuolewa ndoa ya pili, ndoa ya pili ama mke wa pili, achana na kuoa mwanamume mwenzako, achana na kuoa mwanamke mwenzako. Ni machukizo mbele za Bwana. Hata ukiwa una claim wewe ni Kristo, Mungu atakuacha useme hivyo, mimi ni Kristo. Sasa wewe alikuumba na kinywa, alikuweka maneno midomoni mwako, aliweka maneno. Yaani wewe kuongea si shida. Atasema mimi ni Kristo, mimi ni Kristo, nimetakasika na sali kwenye kanisa fulani ili na lile na mchungaji wangu huyu na yule. Lakini matendo haya ambayo nimehesabu ni dhambi ambazo zimekuzuia wewe miaka yote usione Mungu. Unakuwa ndani ya kanisa na matendo haya miaka yote na Mungu hakusikii. Anayegeuka mkono wako wa kulia anainuliwa na Mungu, anaanza kunena kwa lugha, anainuliwa na Mungu, amepata mtoto, ameinuliwa na Mungu, ameolewa, na mkono wa kushoto naye ameinuliwa na Mungu, ameinuliwa na Mungu. Lakini wewe kwa sababu umebezi katika ubaguzi ndani ya kanisa, wewe umebezi katika uongo ndani ya kanisa, wewe umebezi katika kuchunguza mchungaji wetu atakosea wapi, alafu mimi ni mtusi. Haya yote ni matendo machafu ambako Mungu anakwambia hata kama sasa ukifunga hivi na kwenda kufunga jameni, ndio utafanya siku ngapi? Siku 100, ndio ukiwa na hayo yote, Mungu atasikia sauti zako. Hata utoe sasa, akasema na hata sadaka zao za kuteketezwa na sadaka yao ya unga wakiileta kwangu hawa watu sitaikubali. Kwa hiyo sadaka inapata kibali pale mwanadamu anapojitengeneza. Ibada linapata kibali kwa Mungu pale mwanadamu anapojitengeneza. Kwa maana tusipokuwa wa kujitengeneza na kujiona sisi tumekuwa watu wenye kuwa na watakatifu kila wakati. Unaenda kanisani, mimi ni mtakatifu na kiwigi, na mimi ni mtakatifu, unavimbisha midomo yako, unaiweka kama nyundo midomo. Unaenda kwa surgery unakupiga masindano mdomo moja hapa, mdomo mwingine hapa, makalio unayavimbisha, kifua, maziwa unayavimbisha, unaweka maplastiki. Unalala na kufanya mapenzi before ndoa yako, alafu na claim wewe ni Mkristo. Mungu anasema ukleme kwako si kitu, hata sikiliza. Hapo ndo kitu, hata sikiliza sauti yako na wala hatafanya nini, hatakubali sadaka yako ya unga, ya kuteketezwa, ya shukurani, ya kuinua, yote utakapoleta, milioni yako utakayoitoa, pesa zako utakazozitoa, hata kubali, hata kusikiliza, hata kusikiliza. Tufanye nini njoo? Jambo ambalo Mungu anahitaji katika kanisa sasa, Ni Mkristo kujisimamia. Nikisema Mkristo kujisimamia, yani kujiangalia. Je, hivi niko nasali katika kanisa takatifu? Na kama niko nasali katika kanisa takatifu, mimi ni mtakatifu? Nimegeuka kwa njia zangu, ama niko vile nilivyozaliwa mwaka 2001 hadi hivi nimefika miaka 20, mwaka 2024, tabia za umalaya ni zile zile. Wanawake na wanaume niliolala nao bado ndo ningali nalala nao miaka 10 iliyopita hadi sasa ningali nalala nao. Kama bado ungali hivyo na umu ndani ya kanisa, ujichunguze sasa, useme Yesu Kristo, nataka maombi yangu yasikilizwe. Yesu Kristo, nataka maombi yangu yapate kibali na hata sadaka yangu, hata muda wangu nao kuja nao kufanya nao fanya kanisani upate kibali machoni pako, nisamee dhambi zangu. Yesu ni mwaminifu, ndivyo anavyosema katika Yohana wa kwanza. Anasema yeye ni mwaminifu pale tunapoungama dhambi zetu. Yeye ni mwaminifu na wa haki na wa kweli, atatusamehe dhambi zetu zote, makosa yetu yote, na kutuondolea uzalimu wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipiga hatua kama ya kumtumikia Mungu kama haujakubali kubadilika. Hey, Mungu mbona anasema njooni nilivyo? Ndio. Mungu expect kuita mtu aliyekuwa mkamilifu. Yesu Kristo anapokwenda kuita mtu, anakwenda kuita mtu mchafu. Anapoingia mitaani, anakwenda kuita mtu mchafu. Anapoingia mitaani, anakwenda kuita mtu mchafu ambaye anajaa dhambi. Lakini unaposimama mbele zake na kuanza kusikiliza mahubiri yake na mafundisho yake, Yesu Kristo sasa anaanza kuexpect wewe kuanza kuzaa matunda, yani kugeuka kutoka katika ule uzamani na kufanywa mtu mpya. Utakuwa mtu mpya kwa lipi? Fundisha kama ni mhubiri, fundisha kweli ya Yesu Kristo. Kama ni muumini, sikiliza neno ambalo linaweza likaleta kugeuza, neno linalokuchoma moyo, na afu unaachana na mambo ya zamani, unaachana na dhambi, unaachana na uongo, unaachana na umbea. Saidia walioonewa, saidia waliohitaji msaada, uinue walioshushwa, bariki na kufurahia mwingine anapoinuliwa. Matunda kama hayo yanaanza kuwakilisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Sasa Yesu Mungu wetu akasema sitakubali. Mstari wa 13 akasema hivi, wa 12 akasema bali nitawaua kwa upanga, kwa njaa na kwa tauni. Vitu vitatu ambavyo tutaviangalia katika verse hii ya 12. Vitu vitatu, lakini anasema upanga. Mara nyingi upanga unapoongelewa katika Biblia unabeba aina mbili ama maana mbili. Maana ya kwanza ya upanga inabeba hukumu ya Mungu kwa wanadamu kwa sababu ya dhambi zao. Maana ya pili, upanga unabeba neno la Mungu ambalo tunaweza tukapigana nalo. Acha kwanza tuangalie upanga kama neno la Mungu, alafu tutaangalia upanga huu kama hukumu ambao unaongelewa katika Yeremia 14:12. Tukisoma katika kitabu cha Waefeso sura yake ya pili, ya sita samani, mstari wake wa 17 anasema hivi: tena ipokeheni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa tunapoongelea upanga, tunaona tayari upanga unaoongelewa katika Yeremia ni upanga ambao unahusu hukumu ya Mungu kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Na upanga unaoongelewa katika Waefeso ni upanga ambao ni neno linalohusu mwanadamu kujikinga nalo, kupigana nalo vita. Ili uweze kumshinda shetani, unahitaji upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, ili uweze kusimama kupigana na nguvu zote za kimapepo. Unahitaji neno. Lakini hapa Yeremia anatuambia atawaua kwa upanga. Yani hapa ni hukumu ya Mungu dhidi ya dhambi za wanadamu. Ni wanani watakaohukumiwa na kupigwa na upanga? Ni wale wote waendao katika njia za upotevuni. Mbona mimi ni malaya lakini nasali, utahukumiwa. Mbona mimi nahubiri lakini naiba, utahukumiwa. Mbona mimi na Mungu anahitaji kabla upanga haujafika ugeuke, achana na dhambi zako, ugeuke, achana njia mbovu, ugeuke, achana na maisha ya utapeli, mchana lote la giza. Geuka, fuata Yesu Kristo. Karibu kwa Yesu kwa goti.
Mwambie Bwana, mimi nimekosa. Mwambie Bwana, mimi nikosaji, nisamehe pale ninapokosa Bwana, nihurumie, nimetenda mengi, nimeona wanawake wakiwa uchi na tamani, nimeona makalio yao, vitofu vyao viko wazi. Bwana nisamehe, nitakase, nioshe. Yesu Kristo nisamehe, nimelamba mke wangu, nasema hayo na unielewe, nimelamba mke wangu na mke wangu amenilamba. Ni machukizo mbele za Bwana, na naomba unisamehe, unioshe. Yesu Kristo, nimeenda kinyume na wewe, dhambi zimekuwa nyingi, sitaki kufika kwenye hukumu yako, siwezi nikastahimili hukumu yako. Unanyenyekea kwa Mungu, unaomba Yesu Kristo msamaha, unaomba Yesu Kristo msamaha ili kuweza kuepukana na hasira. Tofauti na hivyo, watenda dhambi wote hawataona Mungu mwenye furaha, wataona Mungu mwenye hukumu, na hukumu tena yake ya kweli. Akasema nitawaua kwa njaa. Njaa inamaanisha upungufu wa chakula. Upungufu wa chakula ndiyo njaa katika ulimwengu wetu wa mwili na katika ulimwengu wetu wa roho. Njaa inaleta simboliki yake na ni maana yake inaleta kama hakuna chakula, chakula kimekosekana. Tuangalie njaa ilivyotupiga sisi hapa wakati wa COVID. Wakati wa COVID bwana, wakati kabla ya COVID tuliona watu, mataifa na makabila mengine mitaani, masokoni, makazini, tunawaona wana umoja. Wana umoja, wanapendana. Nasema ewa fulani ndio wana umoja, ewa fulani ndio wana umoja, ewa fulani ndio wana umoja, ewa fulani ndio wana umoja. Ilipokuja njaa kwa ajili ya coronavirus, corona yani COVID-19, tukaanza kuona mioyo ya wanadamu inaanza kugeuka. Kila mtu akaanza kutaka kujiokoa na kuokoa familia yake. Hakuna aliyetaka mwingine apate chakula ila yeye fulani. Sitaki yule apate ila mimi. Sitaki yule apate ila mimi. Njaa ilipoingia mioyo ya wanadamu ilikuwa kama nyama. Upendo ulitoweka, maasi yaliongezeka. Nina imani hata labda umalaya uliongezeka kwa sababu kila mtu anataka kujiokoa. Aliyekuwa na hela na mwanamke hana kazi, anataka apate hela, labda akaongezeka kufanya umalaya, na labda akaongezeka kuwa hana hata nguvu za kufanya umalaya. Vinawezekana vyote. Sasa njaa ni hali ya kukosa chakula. Sasa kama taifa la Israeli limepigwa na njaa, ina uwezekano wa kupigwa na njaa kwa mambo ya kutoweza kupata mazao katika mashamba yao ya kawaida kabisa. Na njaa kuingia katika Israeli ama katika kanisa ama katika dunia ama katika mtu yeyote yule, inamaanisha mtu huyo hana neno la Mungu. Maana neno la Mungu ni chakula. Kwa hiyo tunaposema neno ama chakula, tunasema neno. Tunaposema njaa, ukosefu wa neno, ukosefu wa chakula, yani tunasema njaa, ukosefu wa neno la Mungu katika taifa. Sasa matokeo ya ukosefu wa chakula cha kiroho ambacho ni neno. Acha tuangalie neno kama chakula. Inasema hivi katika kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo 4:4 anasema hivi. Mathayo 4:4, najua uko na mimi sawa sawa hapo. Tuangalie neno kama chakula. Mstari wake wa 4, Mathayo sura ya 4 mstari wake wa 4 anasema hivi: naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Yaani ili mwanadamu aishi ahitaji chakula hichi cha kawaida tu. Mtu hahitaji kuishi kwa sababu unaenda kazini unapata bilioni 700. Havija kufanya wewe kuishi. Mtu hataweza kuishi kwa sababu ameenda Afrika, ameoa wanawake watatu, watu wanampikia chakula. Huyu analeta nyama kuku 5, huyu analeta kuku 7, huyu analeta kuku 20. Unakula ukazani ndio unahitaji kwa kuishi tu. Hapana. Kuna vitu, chakula kingine ambacho unahitaji, yani chakula cha kiroho ambacho ni kila neno litokalo kwa Mungu, yani neno la Mungu. Neno la Mungu. That's it. Kwa hiyo unaweza ukapata chakula kingi na ukashiba na ukawa na depo ama ghala za vyakula 700. Umejaza store yote imejaa, fridge zimejaa. Lakini katika ulimwengu wa roho Una chakula cha roho, una neno la Mungu, Mungu anakuona wewe uko na njaa, unahitaji kulishwa neno ili ushibe. Na ndio maana wengi waliokuwa katika makanisa ya uongo wanafanya hivi. Unaweza ukaona wanapendeza, wamenawili kwa jinsi ya mwili wa mwanadamu, kupamba mwili wao na mapambo, lakini mwisho wa siku, kwa sababu hawana neno ambalo ni chakula ambacho kitafanya mtu aishi tena, wakifa wanaanguka kuzimu, kwa maana ni wafu, wana njaa. Ndugu, nataka nikwambie, neno lisiyumbe katika kanisa lako. Neno likikaa katika kanisa, unaambia watu naweka Mungu hapa, naweka uzima hapa. Ukikubali neno takatifu kama hili ninalokuambia, unasema hivi, nataka nile nishibe, nafsi roho yangu ishibe, nitakapokufa tena, ili hichi chakula cha rohoni kitaninyanyua na kuwa hai tena na kuniingiza katika neema na katika ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa Mungu anasema nitawaua kwa tauni, nitawaua kwa upanga, nitawaua kwa njaa. Na tumeona matokeo ya njaa katika ulimwengu wa roho, wa mwili na katika ulimwengu wa roho. Sasa tauni ni mpigo ambalo Mungu mara nyingi analisema katika Biblia. Tauni kabisa linasemekana katika kitabu cha Agano la Kale. Tauni pia imesemekana katika Agano Jipya, ambayo Yohana aliona, kaona vitu kama watu wanapigwa na majipu, vitu kama nzige zinakuja kama nge zinakuja duniani na kuanza kula watu, na maumivu hiyo ya maumivu ya nge hao ilikuwa ni makali kama vile kuumwa na nyoka, kama vile kuumwa na nge. Ni mambo mengi aliongelea, lakini matokeo akaleta majipu. Yani pigo lolote, tauni yoyote inayoua haraka watu milioni, watu 200 kwa saa, watu 500, watu 50, hiyo ni tauni. Inaweza ikaja kwa njia ya njaa, inaweza ikaja kwa njia ya magonjwa kuwa mingi, inaweza ikaja kwa njia yoyote ambayo Mungu ataichagua, lakini ndo tauni ni pigo ambalo linakuja kwa wanadamu. Sasa yote matatu haya yanaambatana na anakuja kwa wanadamu, si kwa sababu wanadamu wana haki, kwa sababu hawana haki. Wametenda yaliyo mapotovu, machafu mbele za Mungu. Wametenda nini? Yaliyo machafu, mapotovu mbele za Mungu, na wameasi kabisa. Oh, Jo, mbona mimi nasali? Unaweza niambia mimi ninaasi Mungu na mimi naenda kanisani. Unaweza ukawa ndani ya kanisa lakini wewe ni muasi mbele za Mungu. Tunaasi Mungu vipi sasa? Kwa kukataa chakula chake, kwa kukataa neno lake. Neno likikwambia acha mme wa pili, alafu wewe unakuwa ndani ya kanisa hutaki kuacha mme wa pili, wewe ni muasi. Hata ukisema Bwana Yesu ni dereva, atakuhukumu kwa tauni, atakuua kwa upanga, atakuua kwa njaa. Neno likisema acha mke wa pili, acha kabisa. Acha mme wa pili, acha kabisa. Acha kuoa mwenzako mwanamume, acha kabisa. Acha kuoa mwenzako mwanamke, acha kabisa. Maana hilo ndilo neno. Ukishika hayo unaishi. Ukishika hayo hakuna hukumu mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda mstari wake wa 13 hadi 18 na 4 tupate kujua inasema nini nayo hapa. Anasema hivyo, ndipo nikasema, ah, Bwana Mungu, tazama, manabii huambia hamtauona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Wakati Mungu anasema hukumu, anaambia taifa la Israeli nitawapiga kwa vitu vingapi? Vitatu ambavyo tumeona ni upanga, njaa na tauni. Mungu anaambia Yeremia nabii wake, nabii wake anashangaa. Mungu, nashangaa. Kwa nini Yeremia alishangaa? Kwa sababu hapo nje kulikuwa manabii wengine, haleluya, ambao hawakuitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawakuitwa na Mungu, wanajipenyeza, wameruka ukuta na kujiingiza, na mimi ni nabii. Bwana asema amani itakuwa Kongo, amani itakuwa Kongo, amani itakuwa Kongo. Na Mungu anapoangalia Kongo, anaona Kongo ni walevi, anaona Kongo ni wachawi, anaona Kongo ni waabudu shetani, anaona Kongo ni watu wachafu, wapenda miziki ya kidunia, wanakata viuno kwenye miziki yao na kuabudu miziki yao wanapoweka makonseri, yani concert, yani Makonseti zao, tamasha zao za muziki, watu mamilioni maelfu wanajaa katika maukumbi, na neno la Mungu linadharauliwa, linakataliwa, wanalikimbiza. Lakini manabii wengine pale Kongo wanasimama, amani itaonekana Kongo, amani itaonekana Kongo. Amani haitaonekana Kongo kama mkongomani hajageuka kumtumikia Mungu ipasavyo. That's it. Tofauti na hivyo, Kongo itabaki kwa hali ya juu ya umaskini wa juu. Wanatumika kazi sana, wanaotajirika ni wageni, wazungu, wa China na watu wengine wasiokuwa Kongomani. Lakini wakitubu, kanisa za Kongo zikifundisha toba, kanisa za Kongo zikiambia watu acheni muziki wa injili wa kidunia, geukeni nkatafutie Bwana, nkatafute Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Kongo itapatikana bila hata kutumia bunduki. Sasa wengi wanaangalia angalia amani, wanaambiliwa ambiliwa amani ya Kongo itakuwa. Mimi nakwambia tena kwa ujasiri mkubwa ya kwamba mkongomani aache mambo ya kupenda miziki ya kidunia, asishabikie mambo ya kidunia, miziki ya kidunia ambayo inamfanya mkongomani kujua mambo ya kishetani sana kushinda neno la Mungu. Miziki ya Kikongo inaharibu wakongomani na inaua uwepo wa Mungu katika Kongo, na dhambi zingine, ubakaji, kupora mali za umma, kunyanyasa na kutokuwa na utaratibu katika utawala. Hey, watu wasipogeuka kwa mambo haya, Kongo kupata amani sio rahisi. Acheni dhambi. Sasa Mungu anaambiliwa na Yeremia. Mungu anaambia Yeremia. Yeremia anapoambiliwa Mungu ya kwamba nitaleta hukumu, nitaleta hiki, nitaleta upanga utawaua, nitaleta njaa, nitaleta tauni. Yeremia nabii wa Mungu anashangaa kwa maana aliona manabii wengine wanasimama katika mitaa wakisema amani jamani, amani jamani, amani jamani. Ukiona nabii anakaa kutabiria amani, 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 utatajirika, utatajirika, utafanikiwa, utafanikiwa. Ogopa huyu nabii. Nabii ni kama Yeremia. Ningejiweka mfano lakini tunasoma Yeremia. Nabii ni kama Yeremia ambaye anaongea na Mungu, anakuletea vile vinavyokuchoma wewe, kwa maana ni dhambi inayokuumiza. Alafu anapokuambia yale yanayokuchoma, ukiyashika vizuri na kugeuka, unaepukana na hukumu ya Mungu. Lakini ukisikiliza anayekwambia amani, utafanikiwa, amani, utafanikiwa, utakaa katika mawazo ya kufanikiwa na kufanikiwa, hautafanikiwa. Lakini mwisho wa siku upanga wa Mungu u juu yako, tauni i juu yako, na njaa i juu yako, utaishi katika nchi ya waliokufa, nchi yenye mateso ya hali ya juu. Yeremia akashangaa. Kushangaa kwa Mungu iko Yeremia akasema, mbona umeyasema hayo wewe Mungu? Kwa kinywa chako unaongea na mimi, kwa kinywa chako unaongea na mimi. Lakini Bwana, nikitembea mitaani na kutama kundi zingine za vijana, kundi zingine za wazee, na kanisa na makanisa na makanisa na makanisa, wanasema amani, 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 amani. Mungu, kweli ni wewe unaweza ukasema uongo? Yeremia amechanganyikiwa kama watu wa mwisho wa Mungu wa leo wanaosimamia kweli wanachanganyikiwa kuona mambo yanavyovuruguka, yanavyokwenda kinyume nyume, kivurugu vurugu, bila kuleta utaratibu mbele za Mungu. Yeremia naye akashangaa. Sikiliza jibu la Mungu, akasema hivi. Yeremia mstari wa 14, verse yake ya 14. Yeremia sura ya 14 na mstari wake wa 14 akasema hivi. Akasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Kwa hiyo yote utafanikiwa. Bwana asema utapata hiki, Bwana asema utainuliwa, Bwana asema utakubalika, Bwana asema utafanya hivi. Mungu naye anamwambia Yeremia, hiyo amani ambayo unaona watu wanatangaza mitaani, Ya kwamba kuna amani, hakuna hukumu kwa Mungu. Kuna amani, hakuna kuzimu. Kuna amani, hakuna kuhukumiwa, hakuna mateso kuzimu. Mkae hivyo tu mtabarikiwa, mkae hivyo tu mtainuliwa, mkae hivyo tu, toa mimba ni sawa, kuna amani jamani. Toa mtoto, toa mtoto mimba, toa kafara, mtoto kafara, kuna amani jamani. Ukitoa ukiwa una wanga, wewe ni mchawi, kuna amani jamani. Ukiwa wewe ni mnywaji wa pombe, mlevi, malaya, kuna amani. Ndio wanavyosema. Mungu kuweka rangi, kugeuza rangi yako ya nywele zako ni amani, kugeuza rangi ya ngozi ni kuna amani. Yaani hivyo Mungu ajali. Wanakaa katika makanisa hayo na watu wanafurahia hayo na watu wanayapenda hayo, wakifurahia kuambiliwa mambo ya utamu utamu. Kama wewe ni Mkristo ambaye bado unahitaji kuhubiriwa unavyotaka, hata kama umekuwa katika chumba cha maombi ama katika kanisa ama katika bendi ya uimbaji miaka 500 na elfu ama 50,000, wewe ni mchanga, mtoto unahitaji kutubu dhambi mbele za Bwana wako Yesu Kristo. Makanisa mengi yamejaa na watu wengi kwa sababu watu hawataki kusikiliza acha hiki, penda hiki. Wanataka wakienda kanisani wahubiriwe wanavyotaka. Wanataka wakienda kanisani waombewe wanavyotaka. Wasifiwe, waambiwe, oh, mama umependeza. Napokuona unapendeza. Hakika Mungu amejua kuumba. Wakiwa wanaambiliwa hivyo, na kule nyuma kule wanasema, oh yes, Mungu alibariki. Oh yes, Mungu alibariki mwanamke. Mwanamke ni chombo kizuri, chombo kizuri kabisa. Mungu anajua mwanamke aliwapamba vizuri. Ona jinsi wamama wanavyopendeza. Oh, wamama wote wanakufa na raha. Anasema, oh my God, this is so beautiful. This is our prophet. Oh, look at the way he talks. Look the way he walks. Oh, Jesus, I love. Unakaa pale kwa maneno ya pleasure, kwa maneno ya uvutio, uvuvio wa kidunia. Kumbe yote anayokuambia nabii, utafanikiwa, Bwana asema. Kutakuwa amani, Bwana asema. Utainuliwa, Bwana asema. Kuoa mke wa pili si kosa, Bwana asema. Unaweza ukaacha yule ukaoa yule mwanamke wako unaoelewana wako ndio mke wako halali. Hata kama yule wa kwanza akienda na kwa sababu hamjaelewana, huyo si mke wako. Mke wako halali ni yule ambaye umeelewana naye. Nabii anasema hivi, hakuna shida, hakuna hukumu. Kufanya dhambi hakuna hukumu. Yeremia anapoona hukumu za Mungu, Mungu anavyoambiliwa, anavyomwambia Yeremia ya kwamba nitahukumu kwa hili, nitahukumu kwa hili, nitahukumu kwa hili. Yeremia anacheka, anashangaa. Mungu haya atatoka. Na mitaani kuna amani huku yanatabiriwa. Mungu akasema waambie manabii yao wanaoyahubiri, wanahubiri kupitia akili zao, maono yao, ndoto zao, mawazo yao, elimu yao, na mbeba maono yote wao ni shetani. Ni manabii wa uongo. 15 Mungu akasema hivi, tushuke haraka ili tupige hatua. Mungu sasa akasema hivi, 15. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini usema upanga na njaa havita ingia katika nchi hii. Kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Mungu anasema hukumu kwa sababu ya dhambi za dunia, dhambi za mwanadamu, dhambi za kuabudu mashetani, wachawi. Mnaweka maloji, mnajenga manyumba, mnaoitwa Freemason, Illuminati, manabii wa uongo wa nani, wanajenga makanisa wakiambia watu hakuna hukumu, hakuna njaa itakayowapata. Mungu wetu ni Mungu wa neema. Hatika watu wote katika kanisa wanasema amen, Mungu ni mwenye neema. Unajua napokuwa nataka kuongea, manabii wa uongo wana hekima. Unajua pale msalabani akasema yamekwisha yote. Kwa nini ujitaabishe kwa kutembea tembea na mavazi ambayo yanakusumbua? Vaa vazi lile ambalo unaliona linakufurahisha. Ukionyesha mapaja si kosa, kwa sababu mwanamke anahitaji hewa. Wewe ukisikia hilo unadhani labda hapa nimekutana na elimu ambayo ameongelea neno msalaba. Ni mtumishi wa Mungu.
Unajua mke wa kwanza ni yule, mke wa kwanza ni yule unayoelewana naye. Wanasema kwa hekima na wako serious, kwa maana shetani anawafundisha the way ya kufundisha kwa uongo, maana uongo wa kwanza na baba wa uongo ni shetani. Hao wengine wote wanakwenda kuchukua uongo kwa baba yao ili kuja kutuharibu na kuharibu watoto wetu, kuharibu ndoa, kuharibu uchumi wa kiroho. Kisema uchumi wa kiroho, yani neno la Mungu na karama zote za Mungu. Manabii wa kweli wapo, mitume na wa kweli wapo. Hapa tunazungumzia wewe muumini wa uongo na mnabii wa uongo na mwalimu wa uongo na mchungaji wa uongo ambaye unakwenda kinyume na vile Mungu alivyosema. Mungu anasema kutakuwa tauni, wewe unawaambia watu amani. Kutakuwa hukumu kwa sababu ya kuvaa uchi. Kutakuwa hukumu kwa sababu ya kusema uongo juu ya neno lake. Kutakuwa hukumu kwa sababu ya kupigana. Kutakuwa hukumu kwa sababu unatoa watoto wako kafara. Kutakuwa hukumu kwa sababu wewe ni mbaguzi, unapenda hela, hutaki Mungu. Wewe unabii wa uongo, mwalimu wa uongo. Unakusanya watu na kuanza kufundisha mafundisho ya kikahaba, ya kishetani, ya Kiyezebeli. Mungu hataki wigi, achana na wigi mwanamke ili uende mbinguni. Mungu hataki umbea, achana na umbea mwanamke ili uende mbinguni. Mungu hataki uasherati, achana uasherati mwanadamu ili uende mbinguni. Umbea, uasherati, mambo yote yanayoendana, yanayotendeka ya ulimwengu Mungu hayataki. Mungu ana matendo yake ya kutenda. Mungu anataka kanisa liwe safi. Mungu anataka kanisa liwe safi. Nikisema kanisa, wengi ninaposema kanisa naanza kuangalia majengo, anaenda sokoni, anaenda kununua Ecolabs, anaanza kununua madawa yani ya kuclean. Anaanza kuliweka kanisa safi, kanisa safi, anashindwa kuelewa yeye ni kanisa ambalo Bwana anataka liwe safi ili akae ndani yako. Au amjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Kwa hivyo amwezi mkafanya na kuamua mpendavyo ninyi, kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo yule yule, ni Mungu wetu yule yule, anakaa ndani yako. Kwa hiyo kanisa la kwanza ni wewe. Jichunguze njia zako, unaishije mbele za Mungu wako? Je, unakubaliana na mafundisho ya uongo ama unataka uende kwenda mbinguni? Hilo ndio swali la kujiuliza leo. Wataka Mungu akuhukumu alafu uanze kumlaumu. Ujikute ukifa leo unakwenda katika kuzimu, alafu useme Mungu, sikujua hili. Leo umejua. Piga hatua ya kusamehe ndugu yako. Piga hatua ya kusaidia ndugu zako. Piga hatua ya kupenda kila mtu aliyekuwa mbele yako. Piga hatua kwa kujinyenyekeza ili Bwana ainuliwe ndani yako. Piga hatua kwa kuonyesha upendo na kuondoa ubaguzi ndani yako. Penda kila mtu. Penda Mwarabu, penda Mzungu, penda Mchina, penda Muhindi, penda Mubembe, penda Mkasai, penda Mfuleru, penda Mnyindu, penda Muvira, penda Mnyamlenge, penda Mtutsi, penda Nyarwanda, penda Mwikrenya, penda Mrussia, penda Mchina, penda Mtaiwan. Tupendane katika pendo lililotoka kwa Baba. Tuishi maisha yatakayoleta toba, yatakayoleta mfano kwa watu wengine. Na kama tunataka kwenda mbinguni, tutoke kwa manabii yao ambao Mungu anawaambia hivi kwa kinywa chenu, kwa sababu mmesema hakutakuwa hukumu, hakuna upanga, hakuna njaa, hakuna tauni. Oh, mambo haya yote matatu yataanza kuwapata ninyi manabii wa uongo. Biblia ikatuambia ndipo shetani akakamatwa akatupwa katika lile ziwa aliyomo nabii wa uongo na yule nyama, ikimaanisha nabii wa uongo anawakilisha uongo unaotokana na mafunuo, na wale wote manabii wadogo wadogo tunaowaona leo watafuata baba yao katika lile ziwa la moto. Upanga, hukumu ya Mungu inaanza kukupata. Kwa nini? Kwa sababu nabii unaaminisha watu uongo. Acha watu watubu dhambi, achana kuweka watu katika makanisa alafu unawaambia uongo kwa sababu ya hela zao. Upate hela zao alafu roho zao una haja nao. Na wewe unaosikiliza, unaokubali na kusikiliza, kuangalia mafundisho ya uongo tunapoyafundisha hapa, wengine wanayatusi, wengine wanakubali, wengine wanayadharau, wengine wanaangalia au ni nani, ni Joe anatoka, kwa sababu alishajua tabia ya Joe, alishajua tabia mwingine huko anafundisha utakatifu, ataniambia mimi, ataniambia mimi. Si mimi, ni Roho wa Bwana atendaye kazi ndani yetu. Sasa na wewe unaokaa huko ujue kuna hukumu, si kwa hukumu haitaishia kwa nabii tu, itakupata na wewe unaotaka kusali katika makanisa ya uongo. Toka katika makanisa ya uongo. Manabii na yote wanaokuwatabiria ni ugaguzi. Biblia inasema Yaani mtu akiwa mgaguzi anatumia uchawi, anatumia mapepo, anatumia ushetani ili kukujua maisha yako ya baadaye ama maisha yako yaliyopita ama maisha yako ya sasa. Shetani ana uwezo huo. Shetani ana uwezo wa kuiga kuwa nabii na akatabiri mambo kabisa uliyoyatenda na yakawa kweli. Shetani ana uwezo wa kujigeuza kuwa mwalimu, lakini na pia anaweza akajigeuza kuwa mwimbaji, na pia anaweza akajigeuza kwa karama zote, lakini kuna vitu ambavyo shetani aweza akaviiga, na ndi hivyo unavyoviona even makanisa yao wanafeli kuvifanya. Ni kwamba shetani hata kwambia ukweli, aweza akaiga kufanya ukweli, kwa maana kweli ni Mungu. Atakwambia uongo kwa maana yeye shetani ni muongo. Ndio tabia yake, ndio akili yake, ndio maisha yake, na ndio alivyovifanya mbinguni. Alisema maneno ya uchuuzi kwa malaika, akawalaghai na kuwadanganya malaika, wakaanza njama ya kutaka kumwangusha nani? Mungu, kiumbe kilichoumbwa na Mungu. Mimi hapa hivi niseme ewe Mungu, Yesu Kristo uko wapi? Nataka ngumi na wewe. Mimi Yesu Kristo atatingisa tu kope, atafanya hivi na mimi nimeisha. Hataongea na mimi nimeisha, kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni nabii wa manabii, yeye ni mkuu wa wakuu, yeye ni mweza wa waweza, yeye ni Alfa na yeye ni Omega, yani mwanzo na mwisho. Huyo Yesu Kristo naye kualika kwake sasa, anajua mwanzo, asamani, anajua mwisho badala ya mwanzo. Kwa hiyo anajua hatima maisha yako unapokwenda kwake, na anajua ni wapi akutengenezee ili uishi salama. Toka katika uongo wa mapepo ambao wanaambiliwa hakuna jipya kwao, ni hukumu tu. Upanga utawapiga, tahuni itawachoma, mambo moto itawaka juu yao kuzimu. Mwana wa Mungu ni wewe. Hao wote mashetani na manabii wa uongo wametumwa na shetani kukuharibu, na wao wamekubali kukuharibu kwa sababu na wao wamejua ya kwamba wameshaharibiwa. Wameharibiwa na sisi tuharibu kama tulivyoharibiwa. Shetani anataka kuharibu manabii wa uongo kwa sababu shetani amejua ameshaharibiwa. Hiyo hasira inakuja kwa nabii wa uongo. Nabii wa uongo naye anakuja kukuharibu kwa sababu anajua ameshaharibiwa. Katika upande wa giza wa mapepo, wa wachawi, wa mashetani, wote wameshaharibiwa. Wameshaharibiwa, wanajua hatima na mwisho wa maisha yao, ya kwamba baada ya kusema uongo huu nitaenda kuingia katika moto. Niseme nini? Niende peke yangu katika moto? Nitafanya kazi ya Lucifer alivyoniambia, twende wengi. Ndio maana anakuja kukwambia nunua keki, nunua leso, nunua picha, nunua chumvi, nunua wigi, weka ike, fanya dhambi lolote lile unalotaka katika makanisa yao, hawazikemei kwa sababu wanahitaji waanguke wakiwa wengi. Katika kilio, katika Biblia na Kiswahili wanasema kilio cha watu wengi, kifo cha watu wengi akina kilio. Yani watu wakifa wengi katika mtaa fulani, watu 700, watu hawalii tena, unabaki kushangaa kwa maumivu kuwa makali. Ndivyo anavyotaka nabii wa uongo. Sasa unataka kukaa hapo katika kanisa hizo za umbea, kanisa za wachawi, kanisa za waongo, kanisa za masanamu, huku walikilitaji jina Yesu Kristo, lakini ni masanamu tupu yanayohubiriwa humu, ni mapepo wanaokaa nyuma ya mhubiri ili kudanganya, ni mavuvio ya kishetani, ya kichawi. Mungu ana hasira na manabii wa uongo. Na sasa tumetoka kusoma hapa, upanga u juu yenu manabii wa uongo, njaa ii juu yenu manabii wa uongo, na tauni ii juu yenu. Yani hukumu za Mungu zi juu ya makanisa ya uongo wasipotubu dhambi zao. Mstari wa 16 akasema, na watu wao waliopewa unabii na wao watatupwa nje katika njia kuu za Yerusalemu kwa sababu ya upanga na njaa, wala hawatakuwa na mtu wa kuwazika wao na wake zao na wana wao na binti zao, maana nitamwaga uovu wao wenyewe juu yao, juu yao. Mungu kwa hasira ananena.
Ya kwamba na wale wote wanaosikiliza unabii wa uongo, wanaenda kwa mtu nabii wa uongo nanjua hapo hapo Tanzania, unaoenda kwa nabii wa uongo huko Amerika na popote pale, kwa maana watu wamekuwa wajinga. Haya nayaongea ni kweli, ni maneno ya Mungu. Mungu anaongea kupitia Tunda la Wokovu, lakini wachache, ukiangalia video zetu katika YouTube ni wachache wanaoangalia. Ukiangalia mavideo wengine wanaofundisha kweli ya Mungu ni wachache wanaoangalia. Ukipata watu wengi unaona watu 2000 au huyu yaani huyu ni balaa. Lakini makanisa ya uongo channel zao, angalia tu mamilioni kwa siku moja ya watu wanaangalia na wana comment pale, amen, mtumishi wa Mungu. Lakini wote wanaoambiliwa ni upuuzi. Ukila chakula kibaya lazima kitakuumiza tumbo. Utazani umeshiba kwenda kulala hivi, unaanza kutoa harufu mbaya kwenye kinywa chako, unaanza kama utatapika, kinakusumbua, unakosa amani. Kwa nini? Kwa sababu chakula ulichokula akikupikwa na mpikaji anayejua kupika sawa, ameweka dakika 5 tu, nyama hiyo kula kula hivi, dysentery na kusumbua, anza kuharisha, tumbo kuuma, kwa sababu aliyepika hajui kupika na wala hajui mipango kupikia wewe chakula kizuri. Lakini tuna mpikaji mmoja ambaye ni Kristo wa Nazareti, aliyepika chakula kabla ya kuwepo misingi ya dunia, neno, ili ule ushibe roho yako na nafsi yako. Na cha ajabu akaliweka ili neno ulile kwa bure, usinunue wala usiliuzishe, kula tu kwa bure pale unaposikia na kuamini. Sasa makanisa ya uongo, watu wanaenda huko kwa kununua, watu wanaenda huko kwa kuuzisha. Amejaa na begi kubwa mwanamke, unamwona mwanamke anavyovaa kitenge ndiyo, ama anavaa kisuruali ndiyo, ama anavaa kichupi nusu uchi ndiyo, anakwenda ni nzito kabisa mikononi, yani handbag yake yote imejaa mambo. Kumwambia mama, fungua begi, niko na njaa. Kufungua, anatoa nywele za upako anaweka hapo. Kufungua, anatoa maji ya upako anaweka hapo. Kufungua, anatoa keki ya upako anaweka hapo. Anatoa kucha za upako anaweka hapo. Chupi za upako anaweka hapo. Chumvi ya upako anaweka hapo. Nini, leso ya upako, kitambaa cha upako anaweka hapo. Mafuta ya upako anaweka hapo. Maji ya upako anaweka hapo. Alafu anasema, Mungu, ninakushukuru kwa kunijibu. Nitakapomaliza kuyatumia haya yote nitaona usalama wangu. Leo wachawi hawataniona. Niko na maji ya upako. Anaanza kumimina maji ya upako katika kitanda na shuka zake. Anaanza kumimina maji ya upako na mafuta ya upako kwa watoto wao, kwa wake zao, kwa waume zao. Anapaka kwa vyumba, anapaka kwa mali, anapaka kwenye duka, anapaka. Yote unayoyafanya, Mungu naye anakutazama, anakuchekelea, anasema mpumbavu, asema moyoni mwake hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo machoni pako. Hakuna atendaye mema hata mtu mmoja. Sasa Mungu anakuchekelea toka mbinguni, anakuangalia, anasema toka mbinguni Bwana amewachungulia wanadamu aone kama kuna nani, kuna mtu mwenye kuwa na akili. Mungu anaanza kuwa anaangalia mpumbavu anavyofanya. Anatoka kwa shetani na kuingiza mashetani ndani ya nyumba yake. Anatoka kwa shetani na kuingiza majini ndani ya nyumba yake. Kabla ya hukumu ya Mungu haijakujia, usiku huo huo unalala, unaanza kuota mandoto ya mapenzi. Ni wewe mwenyewe ulienda kununua hayo na kuyachukua kutoka kwa nabii wa uongo. Unaingiza majini ndani ya nyumba yako, unaanza kulala na wanawake wenzako kwenye mandoto na wanaume wenzako kwenye ndoto. Kosa ni nini? Chanzo ni wewe uliyekwenda kuchukua vya kwao vya mapepo ukaviweka ndani ya nyumba, ukazani unakutana na Mungu. Mungu akutaniwi hivyo. Mungu anakutaniwa kwa neno. Ukitaka kumkuta Mungu mahali fulani, uwe na neno, ujue ni kanisa linalofundisha kweli na neno la Yesu Kristo linafundishwa hapo. Useme hakika nimekutana na Mungu mahali hapo. Lakini vya kununua makeke na vitu vingine, Mambo ya mikono ya mfinyanzi, kununua kibikira unakiweka ndani ya nyumba, kibuza, kikrishna, kipunda, king'ombe unakiweka ndani ya nyumba, eti na sasa nimepata ulinzi. Utakuwa sawasawa na sanamu zako. Sasa kwa sababu umeenda ukachukua mambo kwa nabii wa uongo ukayaweka, ukawapatia watoto maji, ukawapatia mme, ukapatia mke, Mungu naye akasema na kwa hao wanaoyafanya hayo, kwa maana umeshashiriki uchawi na mchawi mwenzako. Kichukua vya mchawi na kuanza kuvitumia, hey, ga, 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 go, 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 go. Be, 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 be. Ha, ha, ha. Mungu alishakuona wewe tayari ni mchawi, wewe ni mzalimu, wewe ni mhalifu, wewe si mwaminifu kwa neno lake. Kwa ajili ya hii tauni iko juu yako, utakufa na tauni. Upanga uko juu yako, utakufa kwa upanga. Njaa iko juu yako, utakufa kwa njaa. Hadi watu watakuwa na shangaa katika mitaa kuona jinsi gani familia yako ilivyokufa. Wote wakuonapo watashangaa, watu watashindwa kuzika, kwa sababu ni wengi wamekwenda kwa manabii wa uongo na watu hawatawazika. Utaenda kuzimu ya moto kwa kushiriki dhambi za mtenda dhambi, kwa kumkubali na kumshabikia kusema hivyo unavyovifanya ni kweli Bwana, ni kweli Bwana, ni kweli Bwana. Oh yes, I receive it. How can I prophesy? Yes, I see God now is moving in you. He's telling me that you're gonna have a 25 million. Oh yes, I receive. And at the same time, God also is watching and is saying, this is stupid. Wewe ni mpumbavu, yani you are stupid because you are not looking for the world, you are looking for the miracles. So kama ukawa unatafuta miracles afu ukaliasi neno na neno lenyewe ndio miujiza yote, Mungu anasema umekufa wewe na familia yako yote, umekufa wewe na ndugu zako zote na wote waliomo katika makanisa wanaoshabikia upuuzi wa kishetani. Makao yao ya milele ni kwenye ziwa la moto, ziwa la moto likiwamaanisha upanga wa Mungu ama hukumu ya Mungu ama hasira ya Mungu kwa watenda dhambi na wanaoshabikia dhambi. Jiulize ndugu, maisha yako yote uliyoyaishi, miaka 20, miaka 10, miaka 2, miaka 50, miaka 100, miaka 80 kwa sasa, miaka 60 kwa sasa, unaishi katika dunia hii, alafu ufumbe hayo macho, uyafumbe ama uyafunge macho yako ya rohoni, yani unatoka katika mwili wako uangukie, ujikute uko katika moto kwa ajili ya keki ya kununua kwa mtu mwenzako nabii, kwa ajili ya chupi ya upako, kwa ajili ya kitambaa cha upako, kwa ajili ya picha ya upako, kwa ajili ya kuambiliwa acha wigi, acha umalaya, kwa ajili ya kuambiliwa acha umbea, acha ugomvi. Ujikute unaishi katika maisha yako yote katika moto, unalia na kusaga meno na wala hutaona msaada. Ndugu, msaada ni leo, ya kwamba acha dhambi ili Bwana akutendee mema, ili uurithi ufalme wa mbinguni, ili umuone Mungu akitenda kazi ndani yako, na mwisho wa siku utaingia mbinguni. Maana Biblia inatuambia katika Ufunuo 14:13 anasema, heri wafu wafao katika Bwana, maana hao watapumzika kwa muda mfupi baada ya tabu zao. Maana hao watapumzika baada ya tabu zao. Maana hao watafanya nini? Watapumzika baada ya ziki, baada ya shida, baada ya mateso ya dunia. Mateso ya dunia inayowapata watakatifu ni yapi ambao Mungu anasema watakwenda kupumzika? Tunapohubiri tunatusi, watu wanatutukana. Kwa upande wa wale tunaowaambia acha dhambi, acha malaya, wanasema tunawatusi. Kwa hiyo na wao wanarudisha matusi kwetu, kwa sababu hawana akili, wanafungwa na shetani. Matusi unanitusi, matukano na dharau, unaodharau mtu wa Mungu, Ukafikia hatua ya kumua kabisa, ya kumfanyia vichafu, ya kumweka katika gereza. Ni taabu tunazozipata kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Kristo wetu, na tunakubali kupata haya. Lakini baada ya kufa kwetu tunakwenda kupumzika, ikimaanisha sisi hatufi. Hakuna mtu mwenye atakufa alfa aende kupumzika. Watu wote wanaosema wamekufa, wameingia katika mauti ya pili, hawaende kupumzika, bali wanaenda kuteswa kuzimu. Sasa sisi tunaenda kupumzika tukimlaki Bwana wetu Yesu hewani, tukiona uso wake unaowaka kama jua, utukufu wake ukatuingia katika ndani yetu, na sisi tukawaka kama nyota za mbinguni. Nikisema nyota za mbinguni, naongelea kama malaika wa mbinguni. Tunawaka, tunakuwa hatuna njaa tena, tunakuwa hatuna magonjwa tena, tunakuwa hatuna stress za kutukanwa tena, tunakuwa hatuna maadui wa kutuwinda tena. Tunapumzika, tunastarehe mbele za Bwana. Ndugu, kuna pumziko kwa Yesu Kristo. Njoo, tubu dhambi hapo ulipo.
My wife Marmon Anna Joel.
Tubu dhambi hapo ulipo. Mwambie mwenzako ya kwamba, mwambie mwenzako nimekukosea, mwambie Yesu nimekukosea. Usiishi kwa distraction za kishetani. Shetani alishakosa pumziko hilo. Anashindwa kulala kwa sababu anajua hana pumziko baada ya haya kupita. Anaenda eneo ya kuteseka. Anataka na wewe usipumzike kama alivyo yeye ambaye ana pumziko. Anataka na wewe ukose tumaini kama alivyo yeye ana tumaini. Anataka uishi maisha ya uchawi kama alivyo yeye mchawi. Wakati ni huu ndugu. Tubuni dhambi kabla hukumu ya Yesu Kristo haijawajia. Tubuni dhambi kabla ya hukumu ya Yesu Kristo haijawafunika. Mungu atahukumu watenda dhambi. Mungu atawachoma kabisa kabisa. Mungu atawakemea na kuwateketeza. Mungu atawachoma kabisa. Mungu atawaingiza katika eneo ambako hakuna pumziko. Lazaro alikuwa maskini, lakini alipokufa Lazaro na yule tajiri akafa, tajiri kule kuzimu akajikuta ameingia kabisa kwenye mateso yale ya juu. Lazaro akajikuta amepelekwa na malaika hadi kifuani pa Ibrahimu. Ukifa leo katika Bwana, samahani, simu inasumbua na vizima. Ukifa leo katika Bwana, nataka nikuambie kwamba malaika atakuja kukuchukua na kukupeleka mbinguni. Sio hivyo tu, na nyimbo za sherehe zitaimbwa siku utakapokufa, maana unalo tumaini katika Kristo na unao uzima katika Kristo. Lakini ukikaa kwa kusikiliza manabii wa uongo na hukumu ya Mungu ikakujia na kuanza, na wewe ungali katika makanisa yao, utakufa, utapokelewa na mapepo. Watakwambia hilo ulilolisali ni kanisa letu sisi la udanganyifu. Sasa umehukumiwa kwa sababu umeasi neno la Mungu wako ukatupenda sisi, na sisi hatuna eneo ya kukuweka tofauti na pale aliko kuandalia Mungu wako. Nenda kuzimu. Nasema alipokuandalia Mungu wako kwa sababu ya dhambi zako zinakupeleka kule na Mungu anakutupa huko, lakini jehanamu imeandaliwa mashetani na malaika zake. Ila unaenda hapo kwa sababu umejiingiza kwa mambo ya kishetani, unahesabika sawasawa na shetani. Nenda huko ulikoandaliwa. Huko sasa ni kulia na kusaga meno. Biblia inashuhudia kuhusu kuzimu ya kwamba funza wa huko hawafi, wanawatesa wanadamu, vidudu vya huko havifi, vinatesa wanadamu, na moto wa huko wala hauzimi wala haupungui kasi, unamchoma mwanadamu kila siku. Uende kuzimu kwa sababu ya kutoa mtoto mimba uliopewa na Mungu, ukaenda kuzimu nayo. Ni wakati wa kugeuka na kuachana na starehe za dunia ili uende na Mungu.
Uishi na Mungu, umtumikie Mungu, na siku ya mwisho ukapata maisha ya milele, ukapumzike mbinguni. Kufa kwa mtenda dhambi siyo pumziko. Wengine wanaona dhambi zimeingia sana, kwa ajili ya hayo watafanya nini? Kwa ajili ya hayo watajinyonga ili waende kupumzika. Nataka nikwambie, ukijinyonga eti unaenda kupumzika? Hapana. Ukijinyonga ndo unaanza sasa mateso sasa, ndo unaanza kusumbuliwa sasa. Hakuna yeyote atakayejinyonga atakayeingia mbinguni. Wengine wanajiua kwa sababu ya mapenzi. Ukijiua kwa sababu ya msichana ama msichana ukijiua kwa sababu ya mwanamke, ya mwanamume, usizani umepumzika, bali unakaribisha hukumu ya Mungu ikutwange sawasawa na vile na matakwa yako. Usijiue na usiue mtu. Mungu anataka holi, utakatifu, utakatifu kwa watu wake. Tusiwe wabaguzi, tusiwe watu wa kuliasi neno la Mungu kwa ajili ya matakwa yetu sisi. Alafu kwa ajili ya matakwa yetu tunaanza kupokea mapokeo ya wanadamu kuliko kupokea mapokeo ya Mungu kwetu. 16, 18 akasema, 17 akasema, nawe utawaambia neno hilo, macho yangu yatiririka machozi usiku na mchana, wala yasikome, kwa maana bikira binti ya watu wangu amevunjika mavunjiko makuu kwa jeraha isiyoponyeka. Nikitoka kwenda shambani, tazama, wako huko waliouawa kwa upanga, na nikiingia mjini, tazama, wamo umo wauao kwa sababu ya njaa, maana manabii na makuhani wote wawili huenda huko na huko katika nchi, wala hawana maarifa. Manabii na makuhani, wachungaji, wainjilisti, wote wanaenda huko na huko, wanakimbilia kwenda huko. Ninaalikwa kwenda Ulaya. Anachokuja kutufundisha Ulaya hii ni utapeli tupo, leta hela, leta hela. Anafurahia hivyo. Kuhani anafurahia, anatufundisha kama kuhani wa sasa hawana. Sasa makuhani hawa ndio waliosababisha vifo ya watu wasiokuwa na hatia, kuwaaminisha watu amani na kuficha dhambi. Sasa machozi ya Mungu yanatiririka kwa ajili ya mtenda dhambi. Mungu analia. Mungu hapendi, Yesu hapendi mtu kufa kwa ajili ya matendo ya dunia. Hata kama akiweka hukumu, anaweka hukumu kwa sababu ni Mungu mwenye haki, unlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Yale matendo uliyoyatenda ndiyo yatakayofanya wewe upokee kwa Mungu. Yale mapando uliyoyapanda ndiyo yatakayofanya wewe uvune. Umepanda mbegu njema, utavuna mbegu njema. Umepanda mbegu mbaya, utavuna mbegu mbaya. Umepanda uasi, utavuna uasi. Umepanda umalaya, utavuna matunda ya umalaya. Mungu wetu umpa mtu sawasawa na mapando aliyoyapanda. Na hayo mapando tunayapanda wapi? Hapa duniani. Ndio maana Mungu akasema, ninapoenda katika mabara njia zao na mashamba yao, nakuta wengi wameshakufa. Shamba inaweza ikawakilisha huduma. Shamba inapoweza ikawakilisha dunia. Maana ukiangalia mfano wa makonde ya shambani, magugu ya kondeni shambani, samani, magugu ya kondeni, konde ilionekana ni dunia, ni ulimwengu. Sasa Mungu anasema ninapozunguka katika mashamba yao, mashamba yanalimiwa wapi kama si hapa duniani? Inaweza kukawa maisha yetu tunayoishi, inaweza ikawa makanisa tunayoyasali, inaweza ikawa ni shamba ambako tunakwenda kupanda. Sasa Mungu anapokwenda katika makanisa ya uongo, katika wanadamu ambao wanaingia hivi ndani ya makanisa, ni mashamba. Tunaangalia waliokuwa katika shamba. Mungu anawaona wamekufa. Kinachowaua ni nini? Ni kwa sababu manabii na makuhani kazi yao ni kuzurura zurura tu, wala hakuna lolote wanaloambia watu la kuleta wokovu na kuwalisha chakula cha rohoni, neno la Mungu, ili watu wawe na nguvu wakatumikie Mungu na wakatubu dhambi zao na wakenenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Wanakimbilia na aliko Amerika, Naalikwa Pefu, naalikwa Kongo, na wanaandika na mapicha ma flyer, zile flyers, zile YouTube thumbnails wanaziweka kule. Anakaa hivi, kongamano la moto, leta, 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 usikose kuleta picha, usikose kuleta wigi nani, kununua maji yatakuwepo, mtumishi wa Mungu atakuletea yale maji ya upako. Kongamano la moto, kongamano la moto. Haya ni sawa, lakini neno liko wapi ambalo linaweza likaleta uhai katika watu, ndani ya watu wakaishi tena mbele za Mungu, ambalo neno linaweza likafanya watu kutubu kwa ajili ya makuhani, wachungaji, manabii, manabii wa uongo, wana wengine ambao si hawaendi hivyo ni kwa shetani kusujudia, lakini manabii wa uongo, kwa sababu wanafuata mambo ya kishetani ya uongo, wanashindwa kukemea dhambi. Mungu anapoangalia makanisa, Mungu anaona watu waliomo katika kanisa wamekufa, ni vilio tupo. Akasema nikatoka kwenye makanisa nikaingia katika mitaa ya dunia ya ulimwengu Yerusalemu, nikakuta wengine huku wamekufa, wengine huko mitaani wanaendelea kunywa pombe, kwa sababu matendo yanayotendeka duniani kanisani ni yale yale wanayoyatenda kwenye pombe, na wao wamekufa huko, wamezuiliwa na nani? Na nabii na kuhani. Kwa hiyo hakuna haja ya kumchunga kuhani kama huyu, hakuna haja ya kumchunga nabii kama huyu, tofauti na kumtupilia katika moto katika ziwa la moto, aishi huko afe, akavune aliyoyapenda. Na wewe uliyemkubali na kumshabikia huyu kuhani mjinga pumbavu, kuhani asiyekuwa na maarifa, nabii asiyekuwa na maarifa, bali ni uongo mtupu, anafanya nini? Na wewe unatupwa naye ukalia na kufadhaika bure. Basi ndugu yangu, mambo hayo yamewapata ndugu zetu na yatapata wengine leo ambaye nimeongea, wale ambao hawataenenda sawasawa na neno la Mungu. Mungu ni neno na anataka katika kanisa lake liwe takatifu oli kuanzia mwanzo hadi mwisho, liwe na utofauti kati dunia na kanisa. Dunia mkono wa kushoto, kanisa la Mungu mkono wa kulia. Yaani wakiwa hivi two ways ambavyo havita kutanana. Hizi njia zikinyoka hivi hadi linatoka hapo Australia hadi Congo, Africa, haziwezi zikakutana. Zikienda Congo kule, kila njia ina eneo yake ya kwenda, ina mwisho wake kule Congo. Njia hii ya mkono wa kulia inaingiza watu mbinguni na wala unaona? Unaona jinsi inavyotingiza mkono wangu, njia ya mkono wa kulia hii. Unaona mkono wangu wa kushoto haupande hata kupanda, unanyooka huko, unaenda huko ambako inaendelea. Na njia yangu ya mkono wa kushoto wa kulia ndo hii, inapandisha mtu juu na kwenda kuingia katika ufalme wa Mungu. Hawapatani, hawakutani, uone, kwa sababu hawaambatani, ndio maana mkono wa kushoto hautingisiki. Lolote tunalolitenda hapa sisi waliokuwa mkono wa kulia, tutende kwa ufalme wa Mungu ambao viko tofauti na mkono wa kushoto, ambao mkono wa kushoto akituona atatucheka, ndio hatataka kutufuatilia. Unaona, mkono wa kushoto hautufuatilie, dunia haitufuatilie. Sisi wana wa Mungu tunatekeseka, tunahubiri kweli, tunaenda hadi mbinguni. Na njia hii ya mkono wa kushoto nayo ikianza kutikisika, usema ina njoo wa kwenda Kongo. Ha? Sisi wa duniani wa mbinguni tunanyamaza, tunafundisha ya kwetu, tunasimama bila kuyumbishwa. Lakini sasa kama sisi ni wakuhani, manabii, tunaochukua hii njia ya mkono wa kulia na hii njia ya mkono wa kushoto tunazichanganya, unaona zinaenda kuishia hivi. Mwisho wa siku ni kutupwa mkono wa kushoto kuingia kuzimu. Nyote mnaingia hivi, mnakuja hivi, tunaenda mbinguni. Kufika hapa kuna mteremko, nyote mnashuka kuzimu, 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 kuhani kuzimu, muumini kuzimu, nabii kuzimu, mchungaji kuzimu, kwa sababu hatukuweza kuweka utofauti kati ya dunia na kanisa. Na tena kanisa la Bwana ni kazi la kuhani kusafisha kanisa. Ndio maana sisi katika Tunda la Wokovu hatubebwi na wingi, popularity. Tunabebwa na Biblia inatuambia nini. Sasa uje na elimu yako utakuwa chini ya Biblia. Uje wewe ni rais utakuwa chini ya Biblia. Una hela utakuwa chini ya Biblia. Ukijinua tunakupasua tena kupitia Biblia. Hatutakutusi, tutakupasua.
Maana kuna tofauti kati ya kutusi na kupasua. Yaani tunakuweka wazi kupitia Biblia, tunakuweka uchi mbele ya Biblia. Tutasoma yale yanayokuwa tabia yako, unakuwa uchi. Mwisho wa siku unasema Joe ananisema, Joe anipendi, lakini ndio Biblia ilivyo. Lazima pawepo utofauti kati ya kuhani wa Mungu na kuhani wa shetani. Labda lazima kuwe tofauti kati ya nabii wa Mungu na nabii wa kishetani, kuhani wa Mungu na kuhani wa kishetani, mwimbaji wa Mungu na mwimbaji wa kishetani, mwalimu wa Mungu na mwalimu wa kishetani. Hao wote lazima pawepo na utakatifu na utenganifu na utofauti, muumini wa Mungu na muumini wa kishetani. Jiulize hapo, wewe ni wa Mungu ama wewe ni wa kishetani? Na kuja ndani ya kanisa na kisuruali, wewe mwanamke unajidai wewe ni wa Mungu kabisa. Lazima ujitumbue leo na ujue ya kwamba makanisa unayoingia ni makanisa ya uongo na mashetani hao wanawafunga roho zenu. Mnakaa katika kanisa lakini katika ulimwengu wa roho mnafungwa kwenye maukuta, mnafungwa kwenye makanisa, roho zenu zinabaki baki mle mle mle. Mnaenda huko ni vipepeo tu viliojaa akili ya kishetani, ndio maana mgeuke. Mliojaa umbea wa asharati, ndio maana mgeuke. Mliojaa kutusi watumishi wa Mungu, ndio maana mgeuke. Roho zimekamatwa, zimefungwa. Na kuna nawe ambaye anayeweza kuokoa kufungua hizo roho. Acha tusome Luka ili tumalizie somo letu. Luka 4. Luka 4 anasema hivi. Luka 4:18 19 anatuambia nini huyu Yesu Kristo wetu ambaye ni mwaminifu wa siku zote? Luka sura ya 4 mstari wake wa 18 anasema hivi: Roho wa Bwana yu juu wangu, samani, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Cha kwanza, Roho wa Yesu Kristo wa Mungu yu juu ya Yesu Kristo hapa duniani, wakati alipokuwa hapa duniani akampaka mafuta. Kwa lugha nyingine, ukiwa muumini, ukiwa mhubiri wa neno la Mungu, lazima upitie hapa, uhakikishwe umeshapakwa mafuta na Roho wa Bwana kwa kutenda kazi ya Mungu. Tofauti na kuwekwa na tofauti na haya, hujapakwa mafuta na Mungu na kuanza kutenda roho na kazi ya Mungu, wewe ni tapeli tu. Utaenda kule kuambia watu nimeshamaliza shule ya Biblia, nimemaliza shule ya Biblia, mimi nimesoma degree. Unaanza kuambia watu nini? Kile ulichofunzwa shuleni. Unaleta policies za shuleni na kuingiza katika kanisa, na kwa sababu umeziweka policies za kanisa za shuleni ndani ya kanisa, kanisa linakuwa la shuleni, la tabia la kishuleni shuleni, lakini hakuna Mungu. Mwisho wa siku unaanza kuua maandiko, kwa sababu ka shuleni, shule ni ya duniani, yani tabia za dunia zimeingia katika kanisa, unaanza kuwa wa duniani. Kwanza ulihuwe mtumishi wa Mungu, unahitaji kuwekwa mafuta na Roho wa Bwana akupatie kibali, akuhakikishie kwamba umeitwa. Nataka nikwambie, hata kama una degree, una diploma, una certificate ya theology, utahubiri Biblia zaidi ya aliyekuwa na degree ya theology. Aliyekuwa na degree ya theology atakufundisha according to the Bible school, atakufundisha kulingana na Biblia na chuo cha Biblia alikotoka. Lakini wewe uliyepakwa mafuta na Mungu utafundisha kulingana na Roho Mtakatifu anakufunulia neno. Ndio vitu viwili tofauti. Usifundishwe na anayekwenda kusoma theolojia ya Biblia. Huyo ni tapeli tupo, atakuja kukunyang'anya hela tu, ni business. Katika kitabu cha Waefeso Biblia inasema akaita wengine kuwa mitume, akaita wengine kuwa walimu, akaita wengine kuwa manabii, akaita wengine kuwa wachungaji. Ni karama, ni huduma, kutenda kazi ya Bwana, ni wito kutoka mbinguni, sio wito kutoka kwenye Bible College, sio wito kutoka kwenye umaarufu wa baba yako. Baba yangu ni maarufu, nataka kufungua kanisa na mimi nimekuwa maarufu, nataka nianzishe kanisa, nitakuwa na watu wengi. Haviendi hivyo. Mwisho wa siku na wewe unafanya kazi ya Mungu kinyume, nenda kuzimu. Wana wanaosali umma wajulikani kwa Mungu, nenda kuzimu. Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenipaka mafuta, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Unaona kwa nini hawa watu walikuwa wafungwa?
Ilivyo ili ikampasa Yesu, ikabidi Yesu Kristo aje kutufanya nini? Kututangazia kufunguliwa kwetu. Tulikuwa wafungwa kwa sababu ya matendo ya kishetani. Tulikuwa wafungwa kwa sababu tunamwabudu shetani, hatujui Mungu, tumeasi. Mungu akaja kutufunulia, akaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Mungu amekaa katikati ya wanadamu. Kwa nini amekaa katikati yetu? Atufunulie na kutufungua sisi tuliokuwa wafungwa katika roho. Unaposali katika makanisa ya kishetani, roho yako imekuwa tayari wewe ni mfungwa, ni mateka wa kishetani. Toka katika kanisa ya Kikatoliki, toka katika kanisa ya Uislamu, toka katika kanisa ya Bolange, Malkia wa Ubembe, wa Buduminere, toka katika makanisa yao. Toka katika makanisa ya Wabuza, toka katika kanisa ya Washika Sabato, toka katika kanisa la Wakrishna, toka katika kanisa la manabii wa uongo wanaoweka jina la Yesu Kristo mbele, lakini matendo yao si ya Yesu Kristo. Wanakuja kwa umbo la mwana kondoo, lakini ndani wamevaa, ndani ni mbwa mwitu. Sasa ukiwa katika makanisa hayo yote ya utapeli, katika ulimwengu huu unaweza ukatembea na ukarani na ukapika chakula, kwa maana mwili wako umekuwa huru kutenda lolote unalolitenda ambalo ni baya. Umefunguliwa mwili ili uwe mtenda dhambi. Umefunguliwa mwili ili utoe mimba. Umefunguliwa mwili ili uibe. Umefunguliwa mwili ili utukane. Umefunguliwa mwili ili muabudu shetani, lakini roho imefungwa. Kwa hiyo ukapendeza, ukavaa unavyovaa, unavyozani tu ya kwamba ni kupendeza, lakini roho yako katika ulimwengu wa roho umefungwa katika makanisa ya mashetani. Kwa ajili ya hayo huna mamlaka ya wewe kujitoa huko usipojua Kristo wa Nazareti. Kwa ajili ya hayo shetani anakucontrol, anakuongoza. Anasema hivi, nipatie huyo, nataka nile huyo, ninywe damu yake. Anakuchukua at any time, kwa sababu uko katika eneo ya kwake, uko katika eneo yake, na wewe ni kama mbuzi, kondoo. Unapokuwa umefuga kuku, umefuga mbuzi, utakubali kabisa njaa ikuue, na wewe uko na kuku, na wewe uko na mayai. Utakwenda pale pale ambako umefuga kondoo, mbuzi wako ama kondoo wako, nyama wa kawaida, ama kuku wako ama bata. Utasema nataka nile huyu kuku, nataka nile hili bata, nataka nile huyu mkondoo, huyu mbuzi, na sababu nasikia njaa, sitakufa, hizi ni nyama tupo. Ndivyo anavyokuona shetani unaposali katika makanisa yake, anaona wewe ni nyama ya kuliwa at any time. Ndio maana hao manabii wa uongo wamepewa hizo sifa, wamekuwa na mapesa nyingi, wamekuwa na makanisa mazuri, lakini mshahara wote ni nafsi yako. Wewe ndio uliouzishwa sasa. Amekuuzisha wapi? Amekuuzisha kuzimu kwa pepo. Amekuuzisha kuzimu kwa shetani, kwa sababu amesha kununua wewe. Akitaka kukuua sasa hivi atakuua. Atakukula, maana ulishakuwa mali yake. Sasa ili utoke katika vifungo hivyo, Yesu Kristo, unamhitaji Yesu Kristo aje akufungue wewe uliyefungwa, na ili ufunguke, toka katika makanisa ya kishetani, toka katika makanisa ya kichawi, toka katika makanisa ya uongo, toka katika miujiza ya feki. Miujiza halisi halali ya Mungu ipo. Nabii halisi na mafunuo halisi halali ya ukweli ya Mungu yapo. Njoo Tunda la Wokovu. Nenda kwa mwingine hapo nje ambaye anafundisha kweli. Ukale chakula cha rohoni, uwe huru. Utoke katika mikosi, utoke katika makanisa ya umbea, utoke katika makanisa ya uongo. Tafuta mama, tafuta Mungu ungali na wakati huu. Tafuta Yesu Kristo bado ungali na wakati unapumua. Kuna wakati utasema nitamtafuta Yesu Kristo pale nataka kukata roho. Wakati huu Yesu Kristo atakuwa mbali na wewe. Atakao kuwa karibu na wewe ni wale ambao Umesikiliza mafundisho yao na tabia zao kuzifanya, watasema wakwetu wanataka kuja, wanakufunga kinywa, utapata nafasi ya kutubu. Wanakuweka kiburi ya kutusi even watumishi wa Mungu wanaokuja pale kukuambia utubu, wanasema nipe njegere nile. Kati wewe na Yesu Kristo unataka nini? Nipe ambega Bwana, nasikia njaa. Mwanangu nichinjie kale kakuku nile, na nikifa nakula kale kakuku, nitaona mapepo alishakukamata. Lakini ungali hivyo, toka katikati yao, jiokoe nafsi yako, jiokoe ili uende mbinguni kwa Baba, ili uende mbinguni kwa Kristo wa Nazareti. Jiokoe, jiokoe, toka kwa makanisa ya uongo, toka kwa umbea, makanisa ya wambea, makanisa ya mabifu. Anachokoza bifu ili aseme sasa this week nitaongea na fulani, watu wote mitaani wanakuja. Toka katika luyenge. Hilo ni luyenge, Kiswahili cha Kongo hiki. Lolo lolo luyenge ebembe itu hii. Chicho chile distraction. Hizo ni puuzi, puuzi, puuzi tupu. Vinaua muda wako bure. Ukazani uko katika kanisa, kumbe hujawahi kufunguliwa hata siku moja. Ukazani uko katika kanisa, kumbe ulishajiua muda mrefu, umeshakufa kabisa. Roho akawa juu ya Kristo akamwambia, nenda ulimwenguni ukawafungue wafungwa, uambie kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Nenda uambie na vipofu. Tumekuwa vipofu pale ambako hatuoni kweli ya Mungu, hatufundishwe neno la Mungu, hatuko na Yesu Kristo, sisi ni vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna andiko hapa, naona Roho wa Bwana anataka kuleta. Unaona Mungu ndiye wakati wa leo niliona vision ya kwamba nafundisha neno, lakini sikuwa natarajia kama nitalifundisha leo. Sasa wakati mimi najiandaa kwenda kazini, nikaona nalazimika kulifundisha ili neno, na ndio hili ambalo Mungu anataka wewe ujibu. Ona sasa, tusome habari ya kipofu. Anasema hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi,